Bao la Ushindi ni project ambayo ndio kwanza ndio Nuh mwenyewe ambaye mimi namfahamu kama mimi mwenyewe Nuh. Yaani ndio aina ya muziki ambao nilitakiwa nifanye tangu naanza muziki. Unajua, lakini katika kujua nafanya nini na najua muziki ni kitu gani, nilikuwa najitahidi kutengeneza kwanza mafans wa Bongo Flava. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwe na fan base za aina yote. Hata nikiwa kwenye show nipate fan base ya muziki huu na muziki huu. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimebadilika tofauti ambavyo mashabiki wangu wanamtegemea Nuh Mziwanda walivyomzoea siku zote. Maana kwa ni kitu ambacho mwenyewe najivunia kutoka moyoni mwangu kiukweli, pia kutokana na wimbo ulivyopokelewa, unajua. So kingine pia exclusive labda ni wimbo ambao nimeuproduce mwenyewe, umeelewa, ndani ya mikono yangu Last Born Record, kwenye record label yangu. Yeah, na hii ni kama project ya tatu ambayo nimeproduce mwenyewe. Project ya kwanza na Meremeta, nikaja nikaachia nyimbo ya kampeni ya Alikiba ambayo alikuwa anafanya Mombasa za Joho. Nyingine hii ya tatu ndio project yangu mwenyewe ambayo imetoka Last Born Record. So iko kingine ambacho watu walikuwa hawajui, na kingine pia ni wimbo ambao niliuandika kwa muda mfupi sana. Sa yani niligonga tu beat code, nikajikuta naimba tu, niliingiza melody, yani nahisi kama ndani ya nusu saa wimbo nilikuwa nilishaumaliza, umenelewa? Then nikaendelea kufanya vitu vingine hadi wimbo umekuja kutoka leo hii, na video tunaachia very soon. Nafanya na Msafiri Traveler, nahisi kama baada ya wiki moja wiki mbili itakapo iko vizuri kabisa. Tuombe uzima kwa Mwenyezi Mungu. Jua watu kutokana na situation ambazo zimetokea hapa nyuma, sio kama nina nyimbo hii tu Bao la Ushindi, nina nyimbo nyingi sana ndani, lakini kutokana na situation ambayo imetokea nyuma hapa, umeelewa, watu wakahisi kuwa ni kama kiki au mimi natafuta kiki kwa ajili ya muziki. Mimi sifanyi muziki kwa kiki, mimi kiki nahisi labda zinanifuata. Maana mara nyingi nikiwa nataka kuachia nyimbo inatokea matukio makubwa ambayo mafans wangu wanakuwa wanasikia, wanaona kwenye mitandao. Kwa hiyo sijai kukaa na kupanga kiki. Kitu kitokea kweli kweli, Jike Shupa nimeachia kweli, yule mwanamke alizingua, umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu kusema nakaa natengeneza na inatokea kweli kweli na kila mtu anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo kwa kutaka kuondoa ile dhamira ya watu kusema mi labda nataka kufanya kiki ndio maana tumeachana na yule mwanamke hivi na hivi hivi na hivi, nikaamua niachie Bao la Ushindi. Ni wimbo ambao sio wa mapenzi, ni club bang ambao unaweza kusikiliza popote kwenye gari, club, yani popote pale, ili kuondoa mashabiki wangu wa muziki wangu. Sifanyi muziki wa kiki, mimi nafanya muziki ambao unatoka studio na utengeneza na nahangaika nao hadi hapa nilipo. Sijai kutegemea kiki kwa ajili ya muziki wangu. Hiyo najua mashabiki wangu wale wa damu kabisa wanaelewa hilo swala. Labda niseme mimi hayo mambo yanatokeaga automatically tu kwenye maisha yangu na yanakuwa ni kweli. Yeah.
Sa mara ya mwisho kuonana na mwanawe ilikuwa lini?
Mimi mwanangu naonana naye kila siku. Haiwezi kupita siku sijamuona sura ya mwanangu na kwa sijisikii vizuri kiukweli, sababu ndo mtoto wa kike ambaye ananipa faraja ukiachana na mama yangu. Kwa hiyo najitahidi sana kuonana naye kila siku kiukweli. Yeah.
Okay. Sawa, una kitu gani cha kumalizia short?
Cha kumalizia, vikubwa vinakuja kutoka Last Born Record, au sio? Vikubwa, mashabiki wangu nadhani wanajua mimi nikiongeaga kitu nimeongea. Vikubwa vinakuja. Sitaki kuongea sana, au sio? Wacha muziki uongee, tufanye kazi. Salute.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.